Unajua yanazungumzwa mengi kuhusiana na dabi hii ya Kariakoo ukilinganisha na dabi zingine. Kwa mfano watu wanaweza kukuambia kwamba hii ni dabi ya 5 sio ya 10, lakini unajaribu kujiuliza mtu unapima kwenye nini? Kwa mfano moja kati ya dabi kubwa ni Zamalek na Al Ahly, si ndio? Lakini Maulid, mimi nakwambia ukizifuatilia zile dabi, ukienda Tunisia hukuti washabiki wa Al Ahly na Zamalek.
Eh?
Washabiki wako wako pale pale Egypt, Cairo na miji mingine.
Ndio.
Lakini hivi nani anajua kwamba Kaizer Chiefs labda na Orlando Pirates, si ndio? Ndo dabi nyingine. Utawaona wapi washabiki wa Kaizer Chiefs na Orlando Pirates? Hapa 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 tulipo wapo. Lakini mimi nakwambia dabi hii tofauti na dabi zingine ya kwetu. Ukienda Uganda kuna matawi mpaka ya watu ambao wanaamua wanatoka kule kuja kuiangalia dabi yetu.
Eh, ndio.
Wanatoka watu Ulaya sasa hivi wanakuja kuangalia dabi yetu.
Kuja kuiangalia dabi ya Dar es
Sasa
Ya Dar es Salaam.
Salaam.
dabi hiyo ndio ambayo unataka wewe ukitoka Mbagala, ukitoka Majoe kwa Baba Isa, uje uingie mpirani kwa shilingi 2000. Kaa tu Azam TV si wataonyesha? Kaa uangalie. Lakini kitu kingine, kama kweli tutaweka 2000 au 5000, tumeona katika vilele vya Simba Day na siku ya Mwananchi, watu wote wale wakiamua ku turn out waje kiwanjani itakuwaje? Kwa shilingi 5000 itakuwaje?
Eh?
Njia nyingine ya kucontrol hii hali ni kupeleka juu kidogo kiingilio ili tuwe na watu fulani.
Ehe.
Lakini Watanzania tulivyo, hata tungesema kiingilio kidogo, watu wakajaa, alafu wale wa VIP wakakosa, wakatasema sasa ndo nini wameleta watu wengi, wangeweka nani kidogo ili kupunguza watu. Nakupa mfano mwingine Maulidi, kuna michezo mingi ukiachana na football, lakini kuna michezo mingine, kwa mfano ngumi, tunaonaga viingilio mpaka 300,000.
Ndio.
And nobody is complaining. Why football? Yani what football unaiona ni kitu
Eh?
Ya kawaida.
chepesi chepesi tu.
Huu ni mtoko wewe, mbali ya sio kwenda kuangalia, ni mtoko ya
Hii ni sehemu ya kutoka hii.
Na familia yako.
outing. Eh, na familia yako ndio.
Lakini kumbuka TFF wao ambao wanaandaa mchezo huu ndio hawana wadhamini kwenye baadhi ya timu za taifa. Timu ya taifa wanawake imesafiri usiku ya under 23 na nafikiri inakwenda South Africa. Zipo timu za vijana hizi na timu ya wanawake Twiga Stars nafikiri haina udhamini wa kutosha. Unategemea TFF hawa hawa. Mtu anaweza kusema kwamba serikali imeamua kuzihudumia national teams. Tukumbuke timu ya taifa ya mpira wa wavu imekwenda Rwanda, imerudishwa kwa sababu serikali alikuja hapa katibu mkuu wa wizara wiki iliyopita, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio.
Alichosema serikali inachofanya, wanatoa tiketi za kwenda na kurudi.
Na kurudi ndio.
Wale wameshindwa kucheza mpira wao kwa sababu walikuwa wanadaiwa accommodation pale, lakini unatakiwa wale. Kwa inawezekana serikali wakakusafirisha, lakini utakulaje? Posho zako zitakuwaje? That is upon you.
Yes, ndio kazi ya viongozi bwana.
Ndio hapo TFF wanapata wapi pesa? This is the time na wenyewe wanakusanya hela yao, wanatunza ili timu ya wanawake isishindwe kusafiri, ili timu ya vijana isishindwe kusafiri, iwe ina uwezo wa kupata hela yake ya kutumia.
Na Na jembe.